Naitwa Kenan Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Leo hii nipo ndani ya treni ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameileta ndani ya jiji letu la Arusha. Kwetu wananchi na wakazi wa Arusha ni furaha kubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ameonyesha ni kwa namna gani yale anayoyazungumza yanakwenda kutekelezeka kwa vitendo. Mheshimiwa Rais ametuletea treni hii, lakini jambo la kustaajabisha, gharama ya treni hii ni nafuu mno. Nauli ya kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam ni 16,000 kwa mwezi huu wa ofa, lakini nauli pia itakuwa 18,000 kwa siku ambazo zitaendelea. Sasa hii ni historia mpya ndani ya jiji la Arusha. Ukipanda usafiri mwingine unatumia mpaka 36,000 mpaka 200,000 mpaka 300,000, itategemea na aina ya usafiri. Lakini Mheshimiwa Dr. Magufuli katika kipindi cha miaka 5 ametuletea treni ambayo ni gharama nafuu, nauli ni bei ndogo, na wananchi wa Arusha wameipokea treni kwa bashasha na shangwe kubwa na wamemshukuru. Na mimi nikiwa mkuu wa wilaya hii nasema Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, tunakupenda na tunakuombea maisha marefu, uzidi kuongoza nchi hii ili tuletee mafanikio makubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, tunasema asante. Ndugu wananchi, tazameni hapa, mnaweza mkaona hii ni treni ya kisasa kabisa, huduma za maji safi na salama yanapatikana humu ndani. Treni yetu ni ya kisasa, treni ambayo imeleta matumaini kwa wananchi wa jiji la Arusha. Na vile vile kama mnavyoona ukitembea huku kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana, kuna vyumba mbalimbali, kuna mambo mbalimbali mazuri ambayo yapo humu ndani. Lakini ukiangalia hapo kuna vyumba kama hivi ambavyo wapo baadhi ya watu, unaweza ukaona huku wapo vijana ambao wamefurahia ujio wa treni. Mtu anaweza akalala kwenye kitanda hapa, mtu anaweza akaamua kulala kabisa hapa na akapata usingizi mzuri kabisa. Bwana, vipi, umejisikiaje kusafiri kwenye treni? Unamwambia nini Mheshimiwa Rais kwa kuleta treni na leo umepanda humu ndani rafiki yangu? Namshukuru sana, mambo yako vizuri. Lakini hivi vitanda naona pia ni double decker, mtu anaweza akalala hapa juu, mwingine akalala hapa. Kuna mashuka mazuri ya kujifunika humu ndani ya treni, mwingine atalala hapa. Lakini baada ya hapo unaweza ukafanya kama kiti na ukaamua kukaa tu, ukawa umepumzika katika treni. Haya ni mambo ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndio maana tunasema Tanzania tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini pia kuna vinywaji, kuna soda kama watu watatumia bia, kuna kila aina ya burudani ndani ya treni ambayo Mheshimiwa Rais ameileta, na sisi viongozi wa serikali tuna wajibu wa kusema mazuri ambayo serikali yetu inayafanya. Na hapo unaweza ukakaa ukaamua kama utapenda unywe soda, upate lanchi, ule kuku. Treni yetu ni ya kisasa sana. Unaweza ukachaji simu kwenye treni kama mnavyoona, kuna extension, kuna socket, kuna vitu vizuri sana. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania tutumie vitu vyetu vya nyumbani. Usafiri wa TRC umeleta, lakini kuna masuala ya burudani, kuna TV, na huku tunakoingia ni jikoni sasa. Mnaweza mkatazama jinsi jiko la treni yetu lilivyo zuri, mambo yananukia vizuri, vijana wanachapa kazi vizuri. Haya ni mambo ya kisasa, Tanzania ya sasa kweli. Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ametuheshimisha sana wananchi. Ndio maana tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dada hapa anakula chakula kabisa safi. Hiki chakula mmepika kwenye treni, si ndio? Unakionaje testi yake? Na nyinyi ndio wapishi, hongereni sana. Kwa hiyo bwana, Tanzania Dr. Magufuli ni Tanzania ya viwango. Wananchi wa jiji la Arusha tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nimhakikishie Mheshimiwa Rais, wananchi wa Arusha tutatunza treni hii, tutakwenda kulinda miundombinu ya reli hii, na pia kama viongozi wa serikali wenye dhamana tumewaelimisha wananchi wetu na tumewaambia wananchi wetu kwamba wana wajibu wa kulinda miundombinu ya reli, wana wajibu wa kutunza reli hii, asiwepo mtu mmoja au wawili au kikundi cha watu ambacho kitakwenda kuhujumu miundombinu ya reli. Treni hii ni mali ya Watanzania na Mheshimiwa Rais ametuletea ili kupunguza gharama za maisha. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya ya Arusha ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Magufuli ndani ya miaka 5 amefanya mambo ya kihistoria. Lakini kuna ule ujenzi wa Standard Gauge Railway, mradi ambao umeanzia Dar es Salaam kwenda Dodoma, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 7 na bilioni 200. Hii ni awamu ya tano ya Dr. Magufuli. Tumeona reli ya kisasa, treni ya mwendo kasi itapita pale, wananchi watasafiri kwa wakati, lakini uchumi wa nchi yetu utakuwa kwa kasi kubwa, kwa sababu tuna rais mwenye maono, tuna rais mzalendo, tuna rais mchapakazi, tuna rais mwadilifu, na hii inadhihirika kwa vitendo kama ambavyo mnaona. Treni imependeza, abiria wameshuka, wananchi wameilaki treni kwa bashasha na furaha kubwa.